Happy New Year na pia Happy Sabbath.
Happy day.
Asante. Wengine wanasema wanaogopa kusema Happy New Year, wanaona ni kama haistahili. Hii sio makosa, hata kama kalenda ambayo tunatumia ni ya Gregorian, hii huwa inakubalika. Asante. Na pia ni sabato ya kwanza kabisa ya mwaka huu, kwa hivyo tunahitaji kuanza na gia ya juu ambayo ni gia ya imani. Ya, tumesoma kitabu cha Wakolosai 1:18. Bible ikasema,
Naye ndiye kichwa cha mwili,
huyu ni Yesu. Yesu ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa,
yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hivyo Christ ndiye the head of the church, na kile kinafanya awe the head of the church ni kwa sababu he is the beginning, he is the beginning, the firstborn of the dead, ili aweze kuwa katika mambo yote kuwa wa mtangulizi, the preeminence. Kwa hivyo hapo ndipo nataka nitoe wazo kuhusu vile tunaanza mwaka, tuweze sana sana kumwona Yesu, tuweze kumwona Yesu sana sana ambaye ndiye mwanzo, ndiye mwanzo. Kwa hivyo tunapoanza mwaka tuone nani? Tumuone Jesus ambaye ndiye the beginning, tuone yeye kama yule ambaye aliumba, tuone yeye kama yule ambaye alijitoa ama alipeanwa na Mungu atukufie, akafa na akafufuka, ndio akatupea Mungu akatupea probation kwa miaka ambayo tuko nayo saa hii. Tangu dhambi ilipoingia inapeanwa kupitia kwa the Christ kuwa the beginning, the firstborn of the dead. Sasa wanadamu wote wanakuwa preserved, dunia yote inakuwa preserved through the grace. Kuna ile tunaita general grace ambayo yote ambayo ameingia ameona mwaka wa 2026, Mungu amempea ile tunaita, ametupea ile tunaita general grace ya kuwa hai. Sababu tunaelewa kwamba kuwa hai, uhai ni zawadi ya Mungu ambayo bado inapeanwa kupitia kwa grace. Inaitwa the probation of life. Ukisoma Romans chapter 5 18, Romans chapter 5 verse 18.
Therefore, as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation, even so by the righteousness of the free gift came upon all men unto justification of life.
So free gift ilikuja na ikapea watu the justification of life.
Life.
Of life. The justification of life, wote wamepewa nafasi ya life.
Maisha.
Na sasa Mungu anatupea years, anatupea years through the grace. Wanadamu wote wamepewa justification of life, wakapewa probation, na kwa wakapewa years, tukapewa years. Na tangu basi dhambi ilipoingia duniani, ulimwengu wetu unakaribia miaka elfu si kwa miaka, mwaka baada ya mwaka inahitaji kutukumbusha Christ being the far, akiwa the beginning, the firstborn of the dead, ambaye sasa anahitajika awe the head of the church, na katika mambo yote aweze kuwa na the preeminent, awe wa kwanza katika maisha. Ya, hiyo ndio sababu imefanya Mungu ametupea mwaka huu mwingine. Wale ambao wamemwamini Jesus na wale ambao hawajampokea Jesus, wote tumepewa probation ndio tuweze kutengeneza mambo yetu na Mungu. Ndio sasa tukija kwa Kristo na kumwamini tuweze kupewa ile inaitwa special grace, ambayo ni grace ya kutuwezesha sasa kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni maisha ya obedience to the Ten Commandments, tukiongozwa na Roho wake Mtakatifu. So mwaka unapoanza inahitajika tuinue macho yetu tumtazame Yesu, tumuone yeye ambaye kupitia kwake tumepewa 2020, 6. Hebu tusomee hiyo Wakolosai hiyo hiyo tu moja ukianzia 15.
Wakolosai 1 ukianzia 15 inasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote.
15. Kwa hivyo he is the image of the invisible God. Huyu ni Christ. Hii inamaanishaje? Christ being the image of the invisible God. Katika Signs of the Times December 12, andika tu Signs of the Times ST December 12, 1895, paragraph 4, anasema hivi: The Lord Jesus is the embodiment of the glory of the Godhead. Kwa hivyo Bwana Yesu ndiye embodiment of the Godhead. Embodiment ni tunaweza semaje hiyo? Ni kwamba yule ni yule ambaye ana embodiment ni kule kuvika uungu, yani anapea uungu nini?
Mwaki Mwili.
Mwili. Kwa hivyo Lord Jesus ndani yake kuna uungu wote unakuwa embodied in he Yeah.
Mwili wote ndani yake.
Kwa hivyo kama ndani ya Jesus kuna fullness of Godhead ikiwa embodied, basi hiyo ni kumaanishaje? Ni kumaanisha, hebu sikia paragraph 5 ile anasema Signs of the Times December 12, 1895, paragraph 5 anasema kwamba in Christ Jesus is a revelation of the glory of the Godhead. In Christ Jesus is a revelation of the glory of the Godhead. Ndani ya Jesus Christ kuna the revelation of the Godhead. Kwa hivyo Jesus ndiye the manifestation of who? Of the Godhead. Jesus is the manifestation of the God of God. Kwa hivyo ni kupitia kwa Christ basi anakuja, alikuja, alipokuja duniani akachukua humanity, basi uungu ulifunikwa katika na ubinadamu, ndio sasa aweze kufa. Na kwa hivyo sasa ni kupitia kwa this grace, ni kupitia kwa this coming, Christ coming after sin, baada ya dhambi kuingia, he came, na kupitia kwa his coming, basi wanadamu wote, ubinadamu, humanity ikapewa probation, na sasa tumepewa miaka inazidi na kusonga. Saa hii kulingana na kalenda ya 2020 ya Gregorian tuko 2026, ambapo hii grace tumepewa kupitia kwa Jesus coming to us, living with us and dying with us for us. Hebu tusome hiyo hiyo verse 15 wa Kolosai chapter 2 umalizie.
Wakolosai chapter 2
Hiyo hiyo 1 2 1 1 15 uteremuke.
1:15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Hiyo tumesema. The firstborn of every creature. Endelea.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni,
Kwa hiyo pia yeye ndiye aliumba vitu vyote, ni kupitia kwa Kristo vitu vyote viliumbwa.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vilivyo mbinguni kuna malaika na vilivyo chini ya nchi ni dunia hii yetu na dunia pia zingine, wanadamu na kila kitu. Endelea.
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Endelea.
ikiwa ni viti, ni vitu vya enzi au usultani
Vitu vya enzi, usultani au enzi au mamlaka,
au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
hao ni malaika. Hizo ni ngazi za malaika, hizo ni ngazi za malaika, ni the ranks of angels. Endelea.
na kwa ajili yake.
Na kwa ajili yake
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
ni kwamba amekuwepo kabla ya vitu vyote. Endelea.
Na vitu vyote hushikana katika yeye.
Ndani yake vitu vyote sasa zinashikamana. Kwa hivyo vile ulimwengu saa hii unaendelea na kuhifadhiwa, wanadamu wote wanahifadhiwa kupitia kwa Kristo, kupitia kwa the grace of God of our Lord Jesus Christ. Na ni ili waweze sasa kumwamini ama kuokolewa. Endelea.
Naye ndiye kichwa cha mwili.
Hiyo ilikuwa imesoma. Hiyo inaendeshana na kitabu cha Wahibrania. Soma Hibrania chapter 1 verse 8. Hebrew chapter 1 verse 8.
Waebrania 1:8 inasema,
1:8 mpaka 12.
lakini kwa habari za mwana asema,
Lakini kwa habari ya mwana asemaje?
kiti chako cha enzi,
Thy throne, O God,
Mungu, ni cha milele na milele,
is forever and ever.
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Thy scepter is, endelea.
Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi,
Kwa hivyo sasa inainua Jesus as the creator,
na mbingu ni kazi ya mikono yako.
anainua the Son of God as the creator.
Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu.
Ati hizi zitabariki, kwani zitaharibika? Ni kwa sababu ya dhambi.
Dhambi.
Ehe.
Nazo zote zitachakaa kama nguo,
Kwa hivyo tuelewa kwamba dunia hii tunapoona miaka ikiendelea, pia kuna tukio liko mbele yetu ambayo dunia inazidi ikichakaa. Endelea.
na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika
Na pia kwa hivyo Yesu atakuja kuzibadilisha mbingu na hii kama vile mavazi.
nchi. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Unasikia anajitofautisha, yani anajielezea, anaelezea tofauti yake na vitu vilivyoumbwa, ya kwamba kwa sababu ya dhambi mbingu na nchi zinaenda zikichakaa na zitabadilishwa, lakini yeye miaka yake haitafanya nini?
Haitakoma.
Haitakoma. Kwa hivyo tunapoona miaka ikisogea, kando na kuona neema ya Mungu, kando na kumuona Kristo kama muumbaji, pia tumuone kama yule ambaye anakuja kuleta mwisho wa probation, dunia yetu ifike mwisho wake, lakini pia kuna tumaini ya kwamba miaka yake haitafanya nini?
Haitakoma.
Haitakoma. Kwa hivyo tunahitaji kumtazama Yesu kama yule ambaye atadumu milele milele.
Milele.
Hata tunapoona dunia ikichakaa kwa sababu ya dhambi, basi tunainuliwa Yesu. Tunahitaji tumuinue Yesu, tumuone yule ambaye atadumu hata milele. Miaka yake haitapita. Sasa tulikuwa 2025 na sasa tuko 2026. 2025 imeenda na ikapita, lakini Yesu miaka yake itadumu hata milele
Milele.
milele. Kwa hivyo tumuone Yesu kama yule ambaye analeta miaka kupitia kwa neema.
Neema.
Kitabu cha Psalms 65 verse 11. Psalms chapter 65 verse 11 anasemaje?
Zaburi 65 11 inasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako,
11. Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
mapito yako yadondoza unono.
Kwa hivyo ni kwa sababu ya neema yake miaka inaweza kuwa na chochote kizuri. Ni kwa sababu ya neema miaka inaweza kuwa na anything good. Bila neema yake hakuna kitu kizuri kinaweza patikana ndani ya mwaka, lakini kwa sababu ya neema yake na rehema zake ambazo anavika mwaka. Verse 12 inasemaje?
Verse 12 inaendelea ikisema, huyadondokea malisho ya nyikani,
Huyadondokesha malisho ya nyikani,
na vilima vyajifunga furaha,
vilima vya jifunga furaha.
na malisho yamevikwa kondoo,
Malisho yamevikwa kondoo, si hiyo ni utajiri wa mifugo. Endelea.
Na mabonde yamepambwa nafaka,
Nafaka, chakula.
Yanashangilia, naam, yanaimba.
Kwa hivyo through the grace Mungu akapeana probation in Christ na pia akapeana
Ni baraka.
mibaraka ya mifugo, mibaraka ya chakula. Hii yote ni by the grace,
Grace.
through his grace. Imefika, imemalizika eh? Ah, okay. Kwa hivyo Maombolezo 3:21 inasemaje? Maombolezo 3:21 mpaka 27. Hii ni fungu ingine inahitajika kutukumbusha kwamba ni kupitia kwa neema ya Mungu, rehema zake ndani ya Yesu tunahifadhiwa. Lamentation chapter 3 ukianzia anzia 21 na kuwa na kuelewa huku kutatufanya tuwe na tumaini. Inasemaje?
3
Verse 21.
3:21 inasema, najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
Najikumbusha neno hili, kwa hilo hivyo nina matumaini.
Ni huruma za Bwana
Kuna jambo tunahitaji kujikumbusha ndio tuwe na matumaini.
matumaini.
Mnakumbuka mwaka ukianza kunakuwa na changamoto nyingi na watu wengi wanakuwa hawana matumaini, especially January. Lakini nasema kwamba anajikumbusha neno fulani ndio awe na matumaini. Neno gani anajikumbusha?
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa hivyo tuone hata kama kunaweza kuwa kubaya namna gani. Mnakumbuka Yeremia aliandika kitabu cha Lamentation lini? Wakati Waisraeli walikuwa wametekwa na Babeli, walikuwa ni slaves, walikuwa wametekwa wakapelekwa Babylon kama
Babeli. Slaves.
slaves, wakawa wametekwa mateka. Lakini wakiwa huko Babylon, kuna kitu walikuwa wanajikumbusha. Kitu gani? Najikumbusha neno hili, kwa hivyo niko na matumaini. Endelea.
Kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Ati ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa hivyo hata kama tunaweza pitia hali ngumu mwaka huu, tukumbuke ya kwamba kuna rehema. Tukumbuke kuna rehema, na ni kwa sababu ya rehema hizi anazuia tusiangamie kabisa.
Rehema.
Otherwise, isipokuwa ni rehema zake, hata tungestahili kuwepo hata huo uhai, hata kuwa na uhai.
Kuwepo
Kwa hivyo utakaopitia mazito, ukumbuke kwamba hata hiyo kidogo uko nacho ni kwa sababu ya rehema za Bwana.
za Bwana.
Ya, na anakuhifadhi usiangamie kabisa. Endelea.
Ni mpya kila siku asubuhi,
Ni mpya kila siku asubuhi,
uaminifu wako ni mkuu.
uaminifu wako ni mkuu.
Bwana ndiye fungu langu.
Kwa hivyo Bwana awe fungu letu sasa. Bwana awe fungu letu. Kumaanisha hivi, the Lord is my portion, kumaanisha kwamba kuna kitu Mungu anataka sio tu kutafuta mibaraka ambayo Bwana anapeana, lakini anataka Bwana mwenyewe awe our portion. Bwana mwenyewe awe our portion. Ya kwamba Christ ndiye the greatest gift ambayo Mungu amepea wanadamu.
Wanadamu.
So wakati wa probation, tuendelee na kumfurahia ye Jesus, tuweze kumkula Yesu na kumkunywa ile alisema mkule mwili wangu na kunywa damu ya, ambayo sasa ni kumaanisha kwamba tumwamini Jesus awe personal savior, tuweze kuwa tunakaa ndani yake kwa imani, tuwe tunasoma neno lake, tuwe tunaongozwa na Roho wake, tuwe tunakaa ndani yake, tuwe tunafanya mapenzi yake. So Mungu anatupea probation ya mwaka mwingine, ndio number one, awe our portion. Jesus awe our portion, tumkule mwaka huu, tumkule mwaka huu kwa kumpokea kama Mwokozi, kukaa ndani yake, ndio tuweze kutakaswa, ndio tuweze kufanya mapenzi ya. Kuna yale mambo ambayo Biblia inasema ni kukula. Biblia inasema kukula ni nini? Kukula Ni hiyo kumpokea Bwana Yesu kama Mwokozi. Namba 2 ni kusoma neno lake. Si neno la Mungu ni chakula? Si neno lake ni chakula? Mathayo 4:4. Si anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Hata Yeremia anasema kwamba neno lako lilikuja, nililikula likawa tamu katika mdomo wa ya. Kwa hivyo kukula Bwana wa portion. Pia kuna kitu kingine Bwana anataka tufanye mwaka huu ama miaka itukumbushe kufanya, ambayo ni kufanya mapenzi yake. Yohana 4 mstari wa 36 pale 38, Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba niko na chakula ambacho nyinyi hamjui, na akasema chakula changu ni kuyafanya mapenzi yake aliyenipeleka na kuimaliza kazi yake. Kwa hivyo tukule chakula hiki ambacho ni kupeleka kufanya mapenzi ya Mungu. Ni John chapter 4 verse
32 inasema, akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
Yeah, John chapter 4 verse 32. Niko na chakula msichokijua mimi nyinyi.
Basi wanafunzi wake wakasemezana,
Wanafunzi wako wakasemezana,
je, mtu amemletea chakula? Mtu amemletea chakula? Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki,
chakula changu ndicho hiki,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
nikaimalize kazi yake.
nikaimalize kazi yake.
Hamsemi ninyi
Kwa hivyo mwaka huu basi, wakati tunapoingia mwaka mwingine, inamaanishaje? Inamaanisha kwamba tujiweke wakfu, tuwe wa Jesus, tujiweke wakfu, tufanye mapenzi ya Mungu ambayo ni kushika amri zake na tukiwa ndani ya Kristo sasa tuweze kufanya kazi yake ambayo tumeitwa the Greatest Commission ya kuhubiri ujumbe mara kwa tatu na kufanya nini? Kumaliza kazi yake. Kwa hivyo rudi kwa hiyo Lamentation 3. Kwa hivyo tukumbuke hata kama tutapungukiwa, mkumbuke tunajua unabii wa mwisho unaenda kutimia. Si tunaelewa hivyo sisi kama watu ambao ni prophet students, na tunajua kwamba wakati wa mwisho kuna majaribu yatakuja kupata
kanisa
kanisa. Ukisoma kitabu hiyo cha Ufunuo 3 mstari wa 10, hautasoma lakini naikuti inasema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote na kuwajaribu wote wakao chini ya nchi.
nchi.
Kwa hivyo tukipata majaribu tukumbuke kukula chakula ambacho chakula hiki ni Yesu. Chakula hiki ni Yesu. Na kumkula Yesu ni kumwamini kama Mwokozi, kumfuata, kuongozwa na Roho wake, kushika amri za Mungu, kufanya maagizo yake. Na pia chakula hiki pia inamaanisha pia kushiriki katika mateso yake. Endelea na hiyo wa Lamentation 3.
3
Ulikuwa umefika hapo kwa the Lord is my portion.
24.
24.
3:24 inasema, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo namtumainia yeye.
Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo namtumainia yeye.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
Bwana ni mwema kwa hawa wamngojeao.
kwa hiyo nafsi yangu imtafutayo. Kwa hiyo
Kwa hiyo nafsi mtafutayo.
ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake, na akae peke yake na kunyamaza kimya.
Kwa hivyo tunaitwa kutembea pamoja na Bwana, kumngojea Bwana. Ukumbuke hiki sana sana tunaitwa kuwa number 1 watenda kazi pamoja na Bwana. Tunaitwa kutembea pamoja na Bwana.
Kwa hivyo ni ukweli utatembea, unaweza chagua usitembee pamoja na Bwana, lakini itakuwa gumu. Inawezekana uchague wewe kutoka ndani ya Bwana, lakini itakuwa gumu sana. Unaweza wezekana usichague kubeba mzigo wako bila kumshirikisha Bwana, lakini itakuwa ni gumu sana. Hiyo yoke itakuwa very galling, itakuwa si umesikia ni vyema kijana kufanya nini?
Kuchukua nira wakati wa ujana wake.
Kuchukua nira. Kwa hivyo sasa hapa Yesu anataka kutusaidia. Ni ukweli lazima tutembee katika 2026, lakini kitu Yesu anataka tusaidie, tutembee pamoja na yeye, tutembee pamoja na yeye. We are called to walk together with Christ.
Christ.
Kama vile alikuwa anaitwa Enoch alitembea pamoja na Bwana. Kitabu cha Genesis chapter 5 verse 24 inasema kwamba and Enoch walked with God and he was not, for the Lord took him.
God. Him.
So tunaitwa kutembea pamoja na Bwana katika 2026, tutembee pamoja na Bwana.
Na Bwana.
Sana sana wazungu ndio wanakuwa na hii mazoea. Wazungu unapata husband anatembea pamoja na wife wakishikana mikono, wanatembea pamoja. Sasa Kristo akiwa husband kwetu na sisi tukiwa representative ya wife, anataka tutembee pamoja,
Pamoja.
tutembee pamoja, tutembee pamoja na yeye. Na pia haujaitwa kumfanyia Mungu kazi, lakini unaitwa wa First Corinthians chapter 3 verse 9 nasema kwamba we are, sisi ni watenda pamoja na kwa unaweza amua uhubiri na uwe peke yako.
Co-workers. Watenda kazi pamoja naye.
Sijui kama unajua inawezekana. Inawezekana mtu awe ni mhubiri lakini awe anahubiri peke yake, hana Yesu.
Ah, ah, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani kufanya evangelism na wewe ulikuwa unafanya peke yako.
Atafanya lakini haina muhuri wa mbinguni.
Wangapi wanaamini ya kwamba inawezekana uwe unahubiri lakini uwe unahubiri peke yako, hamuna Yesu?
Iko, si ni wengi wako huko nje.
Ni wengi sana.
Wengi sana wanahubiri bila Kristo.
Ni wengi sana. Hata kwa madhehebu hawafanyi evangelism.
Mfanye.
Si hata madhehebu yote, hata madhehebu ya Kirumi si wanafanya evangelism kupitia kwa hizo missionary zao, lakini wako na Bwana. Wakati Yesu anasema, wengi watasema, Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza. Watakuwa wako na Bwana, lakini si wanafanya miujiza, si wanatoa pepo, si wanatabiri, si kuna wengi wa sana wanatabiri.
Hapana. Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo ndio nauliza, je, inawezekana mtu awe anahubiri lakini awe hanafanyi na Bwana?
Inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hivyo hata sisi inawezekana tuwe tukihubiri sisi ujumbe wa malaika watatu na tuwe hatuna Bwana.
Inawezekana.
Inawezekana.
100%.
Ndio tunaambiwa kwamba Apostle Paulo anasema you are, sisi ni watenda kazi pamoja na Bwana. Kwa hivyo ndio tunaitiwa Yesu. Kwa hivyo unajua lazima tuhubiri. Lazima tuhubiri. Na mimi naonaga kuna hiyo msukumo especially kwa wale ambao wameitwa kama evangelists, full time evangelists. Wanasukumwa lazima wahubiri, wanasukumwa sana. Hiyo ndio commission wamepewa, lazima wahubiri. Lakini sasa unaweza pata kuna wakati mtu anaweza kuhubiri naye anahubiri peke yake. Peke yake. Unahubiri Yesu hata prophecy, lakini unahubiri peke yake, umemsahau Yesu. Kwa hivyo ni kwamba Yesu anataka tuweze kuwa watendakazi pamoja na yeye. Kwa hivyo kabla tuanze kuhubiri, kabla tuanze kutembea na mwaka, na ujue unaweza enda mwaka uendelee vizuri, lakini uwe haukutembea pamoja na Yesu. Lakini kile Yesu anataka kutusaidia hapa ni tuweze kutembea mwaka huu pamoja na yeye.
Yeah.
Unasikia kijana ameambiwaje? Msome hiyo Lamentation 3:26. Ni vizuri kijana afanye nini? Ni vizuri kijana
Ajitwike nira wakati wa ujana wake. Acha nisome. 3:27 inasema ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Ni vyema
Mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake,
Wakati wa ujana wake
akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana amemweka hayo juu yake.
akae peke yake na kunyamaza kimya.
Na aitie kinywa chake mavumbini, ikiwa yamkini liko tumaini.
Ya, kwa hivyo vijana mnapoanza mwaka muweze kufanya nini? Kuchukua nira ya nani? Ya Kristo. Muweze kuchukua nira ya Yesu. Ndio Yesu awasaidie kujidhibiti. Yesu awasaidie kujidhibiti. Muweze kuanza na Yesu, muwe na pumziko. Ndio sasa muweze kutembea. Hiyo inatukumbusha Isaya 40 mstari wa 26 to 31. Isaya chapter 40 verse 26 to 31. Kwa tusahau lengo, fundisho hili ni la kuweza kuinua Yesu na vile sasa Yesu anataka kutusaidia. Inasemaje?
40:26 inasema, inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi,
Tuinue macho yenu juu tuone nani aliziumba hizi,
aletaye nje jeshi la
aletaye nje jeshi lake lote,
kwa hesabu, azitia zote kwa majina,
aziita zote kwa majina,
kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake,
kwa ukuu wa uweza wake, kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake.
hapana moja isiyokuwapo mahali pake.
Kwa hivyo yeye ndiye anaita nyota, anaita nyota. Yeye ndiye amezishikani, aliziumba na yeye ndiye anazishikilia na anazijua zote kwa majina
Yake.
yake. Na kama sasa anajua hizi zote kwa majina yake, unafikiri nani ametuita kila mtu akatuingiza katika 2026? Bado ni yeye ametuita katika mwaka huu, ndio tupewe probation, tuonekane kama tutaacha dhambi, tuonekane kama tutaweza kuchagua kufanya nini,
Mema.
Kufanya ile tunaita the new year resolution.
Resolution.
Na the year resolution, kitu ya kwanza ambacho tunaitwa kufanya ni hiyo tunaitwa kufanya consecration.
Consecration.
Consecration, tuitikie kuwa wake, maana yeye ndiye ametuita. Sasa kama yeye ndiye ametuita, mtu akikuita sehemu yako ni gani?
Kuitika.
Si ni kuitika. Ikiwa yeye ndiye ametuita kwa majina, si anaita nyota kwa majina? Unafikiri hatuiti sisi kwa majina yetu? Anatuita, ni vile hatusikii sauti yake, sababu ya mawazo yetu yameduasa, lakini anaita kila mtu kwa jina la, anatuita, na sehemu yetu ni kuitika, alafu kutembea pamoja na yeye.
Lake.
Inasemaje?
Mbona unasema, e Yakobo, mbona unasema, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Unasikia? Hata kama yeye ndiye ametuita, inawezekana tupitie hali ngumu mpaka tusahau ya kwamba yeye ndiye amefanya nini?
Ametuita.
Tumsahau. Inawezekana tumsahau Yesu. Ametuita na tukaanza safari, lakini tukafika mahali tukasahau, hata tukawa na mashaka. Inawezekana.
Inawezekana.
Mkitaka kujua inawezekana, mwangalie historia ya Waibrania. Si walitolewa na Mungu kwa njia ya miujiza kutoka Misri? Na mara yote walikuwa wanapata shida.
Alikuwa anasahau.
Walikuwa wanasahau. Walikuwa wanasahau. Na walikuwa
Nung'unika.
wananung'unikia Mungu. Unafikiri hii ni iko tu kwa Israeli ama ni kitu ambacho ni asili ya wanadamu? Hiyo ni asili ya wanadamu.
Ni asili ya wanadamu.
Wanadamu wa mwili ambao tunaita the carnal men, asili ya mwili ni huwa ni wasahauli, wanasahaulifu.
Sauli.
Wakipata shida wakati mwingi anafanya nini? Anasahau. Kwa hivyo ndio tunaitwa wakati wote tuwe tunakumbuka kwamba Yeye ndiye aliyetuita na atatuhifadhi, na hata kama tutapita shida, haimaanishi kwamba ametusahau, inamaanisha kwamba anataka tumtazame tena ndiye atuongezee nguvu. Endelea.
Wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Kwa hiyo ako na uwezo wa kutuongezea nguvu, eh? Lakini sisi tunachoka. Nimesikia hata dunia inachakaa, hata sisi vijana wanachoka.
Wanachoka.
Kwa hivyo kuchoka ni hali ya mwanadamu, lakini ni kitu gani kinatupea tumaini ya kwamba yeye
Hachoki.
hachoki? Yeye hachoki. Hebu soma Isaya 42 usikie, yeye huwa hachoki.
42.
Isaya chapter 42 verse 4.
Hata zimia wala hata kata tamaa,
Huyu ni Yesu alipokuja duniani, hatazimia wala
kata tamaa,
hata kata tamaa,
hata atakapowekwa hukumu duniani,
hata atakapoweka hukumu
duniani, na visiwa vitangojea sheria yake.
duniani. Kwa hivyo inasema kwamba hii inalenga Yesu ya kwamba alipokuja duniani hakuzimia na wala
Hakuchoka.
hakuchoka, hakuzimia na wala hakuchoka. Kwa hivyo Kristo, ukiangalia vile tangu dhambi ilipoingia duniani, kama ni wewe uumbe dunia, wanadamu wachague dhambi, tena ujitolee kuwakufia, uwaongezee neema, wakatae, si wewe ungechoka kitambo? Lakini yeye hachoki na hazimii.
Hachoki.
Kwa hivyo anataka kutupea hiyo attribute, hiyo character ya kuto kuchoka kwa urahisi,
Kwa urahisi.
kwa urahisi. Tusi watu ambao wanakata tamaa kwa urahisi.
Urahisi.
Desire of Ages page 671 paragraph 3, Desire of Ages page 671. Na hii ndio sababu anaruhusu majaribu. Kwa nini anaruhusu majaribu yatupate? Shida na majaribu zinakuja kutupea attribute gani? Shida na matatizo na magumu inakuja kutupea tabia gani?
Patience.
Patient.
Patience. Long suffering.
Patient. Ukisoma James, kwa nataka James chapter 1 verse 2 to 4 inasemaje?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Ndugu zangu, muhesabu kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mbalimbali, mkifahamu ya kuwa
mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
kujaribiwa kwa imani yenu huleta patient.
Saburi na iwe na kazi kamilifu,
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Tuwe perfect bila kupungukiwa na neno. Kiingereza kinasema verse 4, but let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Ukipenda hiyo tabia ya Mungu ambayo imefunuliwa kupitia kwa Kristo ya kuvumilia watu. Angalia last year, inawezekana tulikuwa tunamkosea Mungu sana, tulikuwa tunaenda mbali na yeye, na licha ya hiyo hayo yote tena akatuongezea mwaka mwingine. Kwa hivyo he is long suffering.
Long suffering.
Ungependa kuwa na that character ya long suffering, basi ndio sababu anaruhusu upitie majaribu, ndio uweze kufikia hiyo long suffering.
Jaribu.
Mtu ambaye sio isiri, yeye sio mtu wa kukasirika haraka,
Haraka.
To be long suffering. Hiyo tabia inatokana tunapo Kaa ndani ya Yesu. He is long suffering. 3 Desire of Ages 679.3. Soma ikianza anasemaje? These things.
These things I have spoken unto you,
Mambo haya nimewazungumzia, akasema,
he said, that in me you might have peace.
ili ndani yangu mweze kuwa na amani.
Amani. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mjitie nguvu, maana nimeushinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Kwa hivyo Kristo shida, majaribu yote ambayo shetani alimwekea, shida zote ambazo shetani alimwekea, mizigo yote ambayo aliitwa kubeba, aliweza kuibeba na akastahimili. He endured even the cross.
Cross.
The cross. He endured even the cross. Sasa hii tabia ya kuendure temptations, tabia ya kuendure sufferings, tabia ya kuendure mizigo yote ambayo unaweza wekewa, hiyo tabia ni ya Yesu, na hii tabia ndio anataka kutupendelea.
Naendelea. Christ did not fail,
Unasikia na quote Isaiah chapter 42 verse 5. Kristo hakufanya nini? Hakushindwa ama hakuchoka,
neither was he discouraged,
hata hakuvunjika moyo.
and his followers are to manifest a faith of the same enduring nature.
Na wanafunzi wafuasi wake wanahitajika waweze kuwa na imani ambayo ninastahimili, asili yake inastahimili.
They are to live as he lived
Wanastahili kuishi kama alivyoishi,
and work as he worked,
wafanye kazi kama vile alifanya,
because they depend on him as the great master worker.
kwa sababu wanategemea yeye kama yule ambaye ni mfanyakazi mkubwa.
Courage,
Ujasiri, nguvu
energy, and perseverance,
na kule ni kustahimili.
Kustahimili.
uvumilivu, they must possess.
Kustahimili lazima waweze kuwa nayo,
Kumiliki.
Though apparent impossibilities obstruct their way,
ijapokuwa pingamizi yani kutokuwezekana kunaonekana mbele yao, kuna
Udhahiri.
obstruct their way, yani kuna simama mbele yao, njia zao, katika njia zao,
by his grace they are to go forward.
kwa neema yake wanahitajika kuendelea mbele
Instead of deploring difficulties,
badala ya kushinda tukiangalia ama tukidwell na shida ama tukiangalia shida magumu,
they are called upon to surmount them.
wanaitwa kuziruka ama kuenda kupita juu ya hizo shida magumu.
They are to despair of nothing
Wanahitajika wasiwe wanavunjwa moyo na chochote
and to hope for everything.
na watumainie kila kitu
With the golden chain of his matchless love,
pamoja na inaitwaje chain, mkufu wa dhahabu wa upendo wake ambao hauna kifani.
golden chain, Christ has bound them to the throne of God.
Kristo amewashikanisha katika kiti cha enzi cha Mungu.
It is his purpose
Ni makusudi yake
that the highest influence in the universe,
kwa mvuto ule wa juu wa ulimwengu
emanating from the source of all power,
unaotoka katika asili ya nguvu zote
shall be theirs.
itakuwa yao.
They are to have power to resist evil,
Wanastahili kuwa na nguvu ya kukataa uovu,
power that neither earth nor death
nguvu ambayo hakuna hata dunia wala kifo
nor hell can master,
au kuzimu inaweza shida,
power that will enable them to overcome as Christ overcame.
nguvu ambayo itawawezesha kushinda kama vile Kristo alishinda. Kwa hivyo tuelewe, tunapokaribia mwisho kutakuwa na changamoto nyingi. Kunakuwa na changamoto nyingi, especially itafika wakati kuhubiri ujumbe ambao tumeitwa kuhubiri iwe ni ina pingamizi nyingi, sheria zinaenda kupitishwa, lakini tuwe na ile itasaidia kuwa hivyo ni kupitia kwa Kupokea Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Nyingi.
Hapo juu hiyo hiyo 679.2, Christ rejoiced,
Inasema Christ rejoiced
Kristo alifurahia
that he could do more for his followers than they could ask or think.
ati angewafanyia zaidi wafuasi wake kuliko vile wangeuliza.
He spoke with assurance,
Aliongea kwa hakikisho.
knowing that an almighty decree had been given before the world was made.
Unasikia ati kuna sheria ilikuwa imetolewa, sheria ya uweza wote ilikuwa imetolewa kabla ya ulimwengu kuumbwa.
He knew that truth,
Alijua kwamba ukweli
armed with the omnipotence of the Holy Spirit,
ukiwa umepewa ama umeshikanishwa na omnipotence of the Holy Spirit, yani uweza wa Roho Mtakatifu ambao ni uweza wote wa Roho Mtakatifu, mamlaka yote ya Roho Mtakatifu
Njiani.
would conquer in the contest with evil,
ingeshinda katika vita na uovu,
and that the blood-stained banner would wave
na ya kwamba bendera ya damu, bendera ambayo imepakwa damu itashinda,
triumphantly over his followers.
ingeshinda mbele juu ya wanafunzi wake.
He knew that the life of his trusting disciples
Alijua kwamba maisha ya wanafunzi wake
would be like his.
yatakuwa kama yake, maisha ya wanafunzi wake ambao wanamtegemea, wanategemea yatakuwa kama yake.
A series of uninterrupted victories,
Msururu wa ushindi ambao haukomi,
not seen to be such here,
ambao haionekani kama ndivyo ilivyo hapa.
but recognized as such in the great hereafter.
Kwa hivyo lakini inatambulikana hivyo katika baadaye. Kwa hivyo tunamalizia sasa, tukumbuke ya kwamba sehemu yetu kama sasa Yesu ndiye amekuja akatupea hizi zote, sasa ni kutembea pamoja naye na kuendelea mbele.
Mbele.
Aliwaambia Waisraeli wasogee mbele. Waisraeli walipofika Red Sea, ukisoma chapter 14 verse 13 to 16 akwambia endelea mbele. Hebu isome tukienda tukimalizia. Exodus chapter 14 verse 13 to 14 to 15.
Inasema hivi, Musa akawaambia watu, msiogope.
Hapa ni baada ya Israeli kufika Red Sea, walikuwa wanafuatwa na jeshi ya Farao. Pande hii kulikuwa na mlima, pande hii kulikuwa na mlima, mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, mpaka Waisraeli wakakata tamaa.
Shama. Tamaa.
Akawaambia Waisraeli wasifanye nini?
Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana anaowafanyia leo.
Wasiogope, simameni tu, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana anaofanyia leo.
Leo
Kwa hivyo tunahitajika kusimama pamoja na Bwana.
na Bwana.
Ukitaka kushinda, kwanza unasimama katika ahadi za Bwana. Endelea,
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
endelea.
Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Kwa hivyo kuna sheria Mungu ametupea ambayo ndio sheria ya kusaidia watu kushinda, ya kuendelea mbele.
Mbele.
Hata kama kuna njia imefika mwisho, bado anasema endelea
Endelee mbele.
mbele. Na unapoendelea mbele, endelea.
Nawe inua fimbo yako,
Uendelee mbele ukiwa idle, unaendelea mbele ukiinua fimbo, kumaanisha kwamba unaendelea mbele ukifanya kile ambacho amekuagiza kufanya, ukitumia your God given talents, ukipeana Kristo your body temple, your talents,
fimbo yako fanya God talent strength.
your strength, ukimpea your body, your treasure, ukimpea your time. So unaendelea mbele ukimpea Yesu kila kitu, ukimtumikia Yesu,
Ukanyoshe mkono wako juu ya bahari
ukanyoshe mkono wako juu ya bahari.
na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari, katikati ya nchi kavu.
Ya, kwa hivyo tunaitwa kuendelea mbele tukihubiri ujumbe, tukitumia nguvu zetu zote kueneza ujumbe.
Ujumbe.
Pia kazi ambazo kwa wale ambao wanafanya kazi na Mungu ndiye amekupea kazi ufanye, unaambiwa uendelee mbele kufanya kama ni
Biashara.
biashara ambayo unafanya.
Kama Mungu ndiye amekupea hiyo biashara na ndiye amekuitia, anakuambia endelea mbele
Kifanya.
ukifanya kwa imani. Unajua mambo yote inafanyika kwa imani, hata kama ni biashara. Si unaona unanunua kitu kwa imani, ukijua, ukielewa kwamba, ukiamini kwamba utakuja kuuza. Kwa hiyo mambo yote dunia hii inahitajika kuweka imani.
Imani.
Endelea. Na alipoonyesha mkono ili fimbo ilikuwaje? 16.
Inasema, nawe inua fimbo ukaunyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Mfano mwingine wa kuendelea mbele ni ambao tunasoma katika kitabu cha Second Kings chapter 7. Second Kings chapter 7 inasema kuhusu mfano ambao wa wale wenye ukoma wanne. Inasemaje?
Kitabu cha Wafalme cha Pili 7
7 1 moja mpaka hapo 4 hapo.
1 mpaka 4 inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni.
Kwa hivyo hapa ni nabii Elisha akasema kwamba kesho kutakuwa na chakula, lakini kuna mtu alifanya nini? Aliweza kudoubt neno la Mungu.
Neno la Mungu.
La Mungu. Mkumbuke hapa Waisraeli walikuwa wamekuwa besieged na watu wa
Samaria.
ni Samaria ama ni nani tutajua hapo? Syria, wa Syria. Aha. Endelea.
Tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Kwa ni makosa sana ku doubt neno la Mungu.
La Mungu.
Kama Mungu ametuambia kwamba ataleta kitu, atafanya kitu, ni vizuri kukiamini, kuamini ahadi za Mungu.
Kiamini.
Kutokuamini ahadi za Mungu inatufanya tukufe.
Kufe.
Si unaona huyu alikufa? Aliambiwa ataona lakini hataku.
Hatakula.
Kwa nini Waisraeli wengi walikufia jangwani? Unbelief.
Kutokuwa na imani.
Unbelief. Mungu alikuwa amewaambia atawapeleka, atawaingiza Kanaani, lakini wakakataa kuamini, wakakufia. Kwa hivyo sasa mtu akikataa kuamini ahadi za Mungu Mungu hana dawa nyingine. Endelea usikie.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini,
Ati kulikuwa na wenye ukoma wanne ambao walikuwa watu wanadharauliwa sana, lakini wakasema tukikaa hapa. Endelea.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakitutua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya
Unasikia? Kwa hivyo wakati mtu anakuaga mwisho wake, usiogope wakati unafika mwisho wako. Wakati unafika mwisho wako, saa hiyo ndio inakuwa nafasi ya Mungu kuonyesha nguvu
zake.
Kuna msomo anasema man's extremity is God's opportunity.
Opportunity.
Unaona hawa wenye ukoma walikuwa wamefika mwisho wao, waliona tukikaa hapa tutakufa kwa njaa, afadhali basi tuende kwa Washamu.
Njaa. Washami.
Kama watatua si ni sawa tu, si hata kama tungekaa hapa si tungekufa. Kwa hivyo wao walienda wakiwa wamejitoa.
Jitoa.
Kwa hivyo inahitajika tufike wakati wa kujitoa kabisa, tujitolee kabisa, tujitoe kabisa kwa kile tunafaa
Fanya.
yeah. Sababu hata kama wakikaa hapa wangekufa na njaa, lakini wangeenda kwa Washamu kuna kuwa na option B.
Mbili.
Kuna either Washamu wangewaua ama wangewapea chakula.
Chakula.
Sasa Mungu hebu sikia vile Mungu alibariki hiyo effort yao.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Unasikia sasa nani alipeana ushindi? Ni Bwana. Sababu wakati hawa walikanyaga, wenye ukoma walipoanza kukanyaga, malaika walikuja wakaleta sauti ambayo ilikuwa wale wanajeshi wanasikia ni kama ni jeshi la wanajeshi wa Israeli
Ya mafarasi wanakuja,
wanakuja. Kwa hivyo hatujui ni kitu gani Mungu anaweza tufanyia tukichukua hatua imani. Si afadhali kuchukua hatua ya imani, hata kama milango imefungika, tuchukue hatua ya imani, maana hatujui what God can do. Kuna kitabu kinasema hivi, and I think ni Waefeso chapter 3 verse 20, ya kwamba Mungu anaweza kutujibu zaidi ya vile tunafikiri. Inakuwa kitabu gani?
tunafikiria
God is able to, Mungu anaweza wa kutujibu zaidi ya vile hata tunaomba. Kuna fungu kama hiyo. Kuna fungu kama hiyo.
hata kuna practical example ile ya Solomon aliomba wisdom lakini akapewa zaidi.
Ya. Ya, kwa hivyo tunapoomba Mungu anafanya zaidi ya vile tumeomba. Tunapochukua hatua ya imani, tunapofanya addition, Mungu anafanya multiplication.
Kesho
Ukikanyaga hatua ya kwanza, hawa wenye ukoma walikanyaga hatua ya kwanza, Mungu akaleta, ikawa ni kama kishindo ya maje.
majeshi, majeshi
Si basi mnaona hii kazi sio yetu, hata hii vita sio yetu. Sehemu yetu ni kuchukua tu hatua ya imani, tukitetemeka, tukitetemeka, tunapofanya hatua yetu ya imani tukitetemeka, basi Mungu anafanya sehemu yake.
ya imani.
Kuna fungu kama hiyo inasema God is able. Wacha nitafute hiyo.
Exceeding,
Ephesians chapter 3 verse 20. Now unto him who is able to do exceeding abundantly, exceeding abundantly
exceeding abundantly above all, above all that we ask or think,
above all that we ask of him or think.
according to the power that worketh in us.
Unasikia? Hebu rudia tena. Unto him who is able to
Is able to do exceeding abundantly
exceeding number one, abundantly number two, abundant number two,
above all that we ask or
above all that we ask or think.
think.
Kwa hivyo when we do addition, yeye anafanya multiplication. Multiplication. Kwa hivyo Mungu asaidie. Mimi nataka Mungu anifundishe fundisho la imani. Fundisho la imani kuendelea mbele. Kwa hivyo Januari tutakapopata shida mwaka huu tusirudi nyuma. Hebrew chapter 10 verse 37.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
Bado kitabu kidogo sana.
yeye ajaye atakuja,
Yeye ajaye
atakuja, wala hatakawia.
atakuja, wala hatakawia.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao
Sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea.
na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Yeah, tuko na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa hivyo tuende tuchukue muji. Malizia na hii Deuteronomy chapter 1 verse 21. Deuteronomy chapter 1 verse 21. Tumalizie na hiyo.
Deuteronomy 21
1 verse 21. Deuteronomy chapter 1 verse 21.
1:21 inasema, tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako.
Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako.
Haya, panda, itamlaki kama Bwana Mungu wako wa baba zako Alivyokuambia usiogope wala usifadhaike.
Haya, panda. Soma Kiingereza.
Behold, the Lord thy God has set the land before thee.
Behold, the Lord thy God has set the land before.
Thee.
Kwa hivyo already unasikia ndiye amepeana.
Mm.
Amepea?
Ameshapeana.
Ameshapeana, amekwisha peana. Sehemu yetu ni gani?
Twende mbele.
Kuchukua kwa imani.
Endelea.
Nasema, go up and possess it.
Go up and possess it.
Possess it.
Possess it. Si unaona sasa already Bwana ndiye anapeana. So kwa watu wa Mungu already tuko na hiyo zawadi tumepewa. Sehemu yetu ni kuenda na kupokea, kuingia. Kwa Bwana saidia, natumai hiyo itasaidia tunapoanza mwaka huu. Tumalizie na hiyo wimbo namba 7, NZK namba 7. Mungu msaada wetu tangu miaka yote. Namba 7 NZK. To sing. Mungu msaada wetu tangu miaka yote, ndiwe tumaini letu la zamani zote. Kivuli cha kiti chako ndiyo ngome yetu, watosha mkono wako ni ulinzi wetu. Kwanza havijakuwako nchi na milima, ndiwe Mungu chini yako twakaa salama. Na miaka 1000 ni kama siku moja kwako, utatulinda daima tu wenyeji wako. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mulinzi wetu na ngome daima milele. Amina. Tuombe. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru sababu ya kutupea tena zawadi ya mwaka mwingine ambao ni wa neema, ambao ni kupitia kwa Kristo, kafara yake na vile anatuombea, tumepata kupata hii mwaka mwingine. Tunaomba utusaidie kuja kwa Kristo ambaye ametuingiza katika mwaka huu, na tutembee pamoja na Yesu. Tunaomba Yesu, tuanze nawe, uwe mwokozi wa maisha. Tungependa kufanya resolutions kuingia ndani yako. Inawezekana mwaka uliopita tulitaka mbali nawe, tungependa kuanza mwaka huu pamoja na wewe na kutembea pamoja na wewe, ukitushika na mkono, ukituongoza na Roho wako, ukituelekeza katika neno lako, ukitufundisha katika, ukituendesha katika sheria zako. Tungependa kufanya kutii sheria zako na kufanya maagizo yako. Tunaomba Yesu uwe nguvu yetu, uwe hekima yetu, uwe tumaini letu, uwe kimbilio letu, na ututie nguvu, tusaidie na yote ambayo tunapanga kufanya mwaka huu, resolutions ambazo tumeweka, tunaomba usaidie kuzitekeleza. Tunaomba utusaidie sisi wote na utuandae kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.